Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, naamini kwamba uko vizuri. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nakwenda kuzungumza na Sucrose aka The Money Holic.
What's popping?
Huyu ni mlevi wa pesa, mraibu wa pesa huyu.
Sure.
Yuko na afisa mmoja hivi hatari sana, yuko naye. E bana, itambulishe huyu, najua wanamfahamu vijana, watu wengi.
Okay, kwa majina naitwa Nathaniel Mwaipopo, mitandaoni najulikana kama Nathaniel Codes. Ni mwanafunzi wa DIT, nasoma mwaka wa nne mwaka huu, Computer Engineering. Alafu pia ni Chief of Technology Bei Zetu, lakini pia ni founder wa Artificial Intelligence platform inaitwa Noti. Ndio, kifupi ndio hivyo.
Oh, okay. Oh, so Nathaniel kama ulivyosikia, ni ukisikia neno codes mwisho ujue kwamba ana deal na kutengeneza ma platforms na vitu kama hivyo na masuala ya AI kama alivyosema sasa hivi. So Sucrose, inakuwaje mzee?
Salama kabisa.
Wengi wanakufahamu wewe kupitia Big Boys.
Big Boys at Forex Trading.
Yes, lakini Bei Zetu pia tuliwahi kuzungumza, tulikuja pale ofisini tukazungumza kwa uchache, lakini naamini kwamba kuna mengi sasa hivi yanakuja yako mezani ambayo ndio maana Nathaniel yuko hapa, au sio?
Yeah. True. Yeah, engineer.
Sawa, engineer mwenyewe, au sio?
Yeah.
Lakini kabla tujajua kilichowaleta hapa, kwanza tuongee kuhusiana na space yote ya masuala ya AI. Naona sasa hivi ndio njia ya maisha, it's the way of life.
Sure.
Yani sasa hivi AI ni industry kubwa sana na watu wanawekeza kwa hali ya juu sana.
True.
So tuongee kuhusiana na hiyo kwa Tanzania.
Kabisa.
AI mi naitumia, najua watu wengine wanaitumia, lakini in general Tanzania tumepokea vipi, matumizi yako vipi?
So artificial intelligence ki ujumla maana yake ni teknolojia ya kufanya kompyuta ziweze kufanya maamuzi yake yenyewe, kwa sababu zamani tulikuwa tukitumia kompyuta unaicommand kwamba hichi kikitokea fanya hichi na hichi kikitokea fanya hichi, lakini artificial intelligence ni teknolojia ambayo inaifanya kompyuta iweze kujifunza kutoka kwenye previous data au taarifa zilizopita, alafu kutoka kwenye hizo taarifa zilizopita inajua kwamba kumbe mvua ilikuwa ikinyesha tukiona wingu ni kijivu sana kiasi hichi, basi mvua itanyesha. Kwa maana yake sasa kesho kesho kutwa kutokana na hizo taarifa za nyuma, kwa hiyo inaweza ikadecide kwamba wingu limefika kiasi hichi, basi probability ya mvua kunyesha inaweza ikawa karibu 87%. Kwa kiufupi, artificial intelligence ni utaalamu au teknolojia ya kufanya kompyuta zifanye maamuzi yake yenyewe. Sasa hii teknolojia zamani ilikuwa vigumu kwa watu ku comprehend, yani kuhisi au kupata picha kichwani kwamba hichi kitu ni nini. Ulikuwa ukimwambia mtu artificial intelligence anawaza anavyoiona kwenye movie kama Terminator au kama Jarvis kwenye Iron Man na Avengers na nini au Ex Machina, yani kama ni madude fulani hivi maroboti sijui nini, yeah. Lakini kumbe ni concept ambayo unaweza ukaiapply na kutokana na kampuni ambayo inaitwa OpenAI na product yao inaitwa ChatGPT, naona Watanzania wengi sasa wameweza kupata picha ya kwamba artificial intelligence ni nini na ina uwezo gani. Ninaamini kwa asilimia fulani Watanzania wengi sasa wameelewa AI ni nini.
Yeah. Na zipo kwenye sectors mbalimbali, kwenye finance, kwenye muziki ndio kuna balaa kabisa mpaka
Ndio.
Balani, cloning voices.
record label zinaanza kulalamika kwamba nyinyi mnapokuja huku mpaka wamezisue baadhi ya hizi platforms na vitu kama hivyo.
Sure. Companies.
So Nathaniel, kwenye kama ulivyosema Watanzania wengi zaidi ambao hawajui vitu vingi, yani wao wengi wanajua ChatGPT kwa sababu inasaidia kwa mambo mengi sana, kwa kazi zao zinarahisishwa na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah. Ndio.
So OpenAI imeweza kuwapata pia na upinzani kutoka kwa watu wengine. Naona pia Meta anakuja na anaya kwake, kuna Google na nini.
Yeah. Google.
Unadhani kwa nini OpenAI ameendelea kuwa leader bado?
Okay. Kwanza niseme kwa sababu moja kati ya vitu standing vya OpenAI ni ilikuwa ina waanzilishi wazuri. Kulikuwa kuna yule jamaa anaitwa Sam Altman ambaye huko zamani alishawahi kuwa mmoja wa viongozi wa Y Combinator.
Sam Altman, yeah.
Y Combinator ni bodi hivi ambalo au niseme ni kama kampuni au bodi ambayo inatoa uwekezaji, inafanya uwekezaji kwa kampuni zinazochipukia za teknolojia, ipo San Francisco.
Inafanya startups.
Yeah.
Hata Mtanzania Benjamin Fernandes na kampuni yake ya Nala
Alipitia pale.
Alikuwa
Kuna wale wa ramani wale ndugu wale pia walipita, yeah.
alipitia pale. Kuna wale Osiri Brothers pia walipitia pale na product yao ya ramani.
Yeah.
Kwa jamaa yupo very conscious Sam Altman, lakini pia kati ya investors wa kwanza, wawekezaji wa kwanza wa OpenAI, Elon Musk pia alikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina waanzilishi, niseme katika bodi ile ya waanzilishi ilikuwa na waanzilishi wazuri sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakati kila mtu, kwa sababu hapo katikati karibia kila mtu alikuwa anaongelea kuhusu metaverse, hadi Facebook ambayo sasa hivi inajiita Meta ikajibadilisha jina kujiita Meta, ambayo ilikuwa inaonekana kama ni ulimwengu fulani hivi wa digitali wa kompyuta ambao tutaishi. Kwa wakati kila mtu ana obsess na metaverse, OpenAI waliendelea ku obsess na artificial intelligence. Kwa mwishowe wakajikuta kwamba wamefanya kazi kubwa sana ambao watu wengine ku catch up inakuwa ni vigumu.
Yeah.
Lakini kuna kampuni kubwa ambazo zina nguvu kama Google, Meta yenyewe, Elon Musk alivyonunua,
Microsoft.
Yeah.
yeah, Microsoft actually wali acquire
Wali acquire
Yeah.
yeah, OpenAI.
OpenAI.
Kwa Elon Musk mwenyewe akanunua X, afu ana AI yake ambayo anaita Grok, ambayo anajaribu ku mostly ni chatbots hizi ambazo tunaongelea, lakini artificial intelligence ina applications nyingi sana, yani kwenye picha, kwenye nini, kwenye nini, lakini application ambazo binadamu sasa tumeweza kuona matokeo yake ndio hizo chatbots kama ChatGPT ambao unaweza ukaiambia kitu ikajibu kitu,
Grok AI.
Yeah.
Not AI pia ukaiambia kitu ikajibu kitu, ndio hizo chatbots sasa ndo tumeweza kuzielewa. Lakini kuna applications nyingi sana za artificial intelligence. Kwa kujibu swali lako, OpenAI waliobsess sana na kuleta hiyo picha ya artificial intelligence kwa binadamu, wakati watu wengine wapo busy na vitu vingine.
Okay. Kwa hiyo well, tuone make kama hiyo Bard ile ya Google walibadilisha ya Gemini, lakini niliona tu mara moja nikaitumia.
Yeah, baadhi ya Google sasa wanaita Gemini. Yeah, Gemini now.
Au si kwa sababu nimezoea sana ChatGPT na inarahisishia kazi, naona siwezi kupata mbadala mwingine.
Ilikuwa
So kazi ipo. Naona Elon Musk pia ana hasira sana na hiyo sehemu.
Sana. Sure.
Naamini ni kwa sababu ana pesa, anaweza kuchukua mtu yoyote mwenye kipaji akafanya hivyo.
True.
Lakini unahisi pamoja na uwezo, kwa sababu ni kama ana bifu vile vile na OpenAI, amekuwa akichana sana mara kwa mara.
Yeah.
Unahisi anaweza kufanikiwa kweli kuweza kuchukua nini utemi wa hiyo eneo ambalo OpenAI amelishikilia sasa hivi?
Yeah. Niseme Elon Musk amejithibitisha kwamba ni mtu ambaye ana, sijui niseme miujiza, yani kwamba anafanya vitu ambavyo watu mnahisi ni vigumu sana kuvifanya, kwa sababu kuna kipindi kabla hajanunua Twitter kuna watu tulikuwa tunasema ni vigumu sana Elon Musk kununua Twitter, yani ilikuwa vigumu sana kabla hajaja na hiyo idea yake ya SpaceX.
Kashindikana. Kashindikana. Almost impossible.
Ilikuwa ni vigumu sana kwa watu binafsi kupata madili ya serikali kupeleka vyombo International Space Station kule.
Space.
Kwa hiyo Elon Musk ameendelea kuuthibitishia ulimwengu kwamba vitu ambavyo mnahisi yeye hawezi kufanya anaweza kufanya. Kwa hiyo naomba niseme kwamba nipo 50 kwa 50
Yeah. Anything can happen. Chochote kinaweza katokea.
kwamba uwezo huu amethibitisha kwamba uko nyuma kutokana na track record yake imethibitisha kwamba huo uwezo anao.
Anao.
Yeah.
Yeah, lakini bado ni kitu kigumu sana ku pull off. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni vigumu. Kwa hiyo niseme nipo 50-50.
Tunasubiria kuona kitakachotokea.
Sure.
Nikisalia kwako Nathaniel, so umekuwa ukitaja Not AI.
Ndio.
Hiyo ni AI yako mwenyewe umeitengeneza ama ikoje?
Okay. So Not AI ni AI ambayo imetengenezwa chini ya mwamvuli wa Bei Zetu.
Ah, okay.
Ndio.
Chini ya big boss hapa.
Ndio. Kwa Bei Zetu wana sehemu ya umiliki ya Not AI, lakini katika engineering nimeifanya mimi mwenyewe. Nilitengeneza juu ya API ya Gemini API. Kwa hiyo Not AI imelengwa kwa ajili ya kuleta inclusion au Nisemaje? Inclusion.
Ujumuishaji wanasema, lakini actually najua hata Mswahili inaweza ujumuishaji ndio kitu gani, lakini ni kuweza kuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, ushirikishwaji unaogusa maeneo mengi.
Ujumuishaji, kwa wakati, ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa AI, artificial intelligence ni teknolojia ambayo ni nzuri sana au muhimu sana kwa binadamu kwa sababu inarahisisha sana kazi. Lakini kutokana na bara letu la Afrika, wakati dunia inaenda mbele, sisi pia tumekuwa tukienda mbele, lakini kwa sababu wenzetu wana ile infrastructure nzuri, wana tayari rasilimali nzuri, kwa hiyo spidi ambayo wanaendea sio spidi ambayo sisi tunaendea. Kwa hiyo mwisho unajikuta tuna gap kubwa ambalo inabidi to leap from it, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa internet kwa mfano imeleta opportunities nyingi sana kwa baadhi ya watu, lakini kwa Afrika bado kuna baadhi ya sehemu hazina internet au hata tu kuipata hiyo resource ni very expensive. Kwa hiyo Noti AI imelengwa kwa ajili ya kuleta power ya artificial intelligence kwa watu ambao yawezekana kwa muda huo hawana internet au hawataki kutumia internet au kwa mazingira yoyote yale yamekufanya usiweze ku access internet. Kwa Noti AI inaleta power ya artificial intelligence kwa watu bila internet, si ndio?
Oh.
Kwa hiyo lakini pia inawawezesha wale watu ambao wanaona ni vigumu kutumia kompyuta. Sijui kama una ndugu ambao wana umri mkubwa sana, unaona kwamba ukiwaambia kompyuta anakuwa anahisi ni dude fulani kubwa. Au zamani tulikuwa tukiona wakina movie, ukiangalia Jet Li anaruka, unasema kompyuta hiyo. Kwa unakuwa unahisi yani kama ni dude fulani hivi la ajabu. Kwa hadi kuna baadhi ya watu wanaiogopa yani kwamba hii issue labda inaweza ikawa kama bomu la nuclear hivi ikilipuka hapa hivi. Yeah, kwa Noti imekuja kuleta inclusion hiyo kwamba unaweza uka leverage au ukatumia ile power ya computer bila hata kujua au kujua vitu vingi sana, kwa sababu kama unataka taarifa tu yoyote juu ya kilimo, juu ya nini, unaweza ukaandika pale message kama SMS alafu ukapokea majibu instantly. Kwa hiyo hiyo ndio power ya Noti AI, na unaweza ukatuma ujumbe kwa kupitia namba 07 60 34 24 23, na ukituma hapo swali lolote au jambo lolote ambalo unataka kuandikiwa barua, una swali kuhusu kilimo, una swali kuhusu ufugaji, una swali kuhusu kazi, ukituma huko ujumbe unajibiwa kwa SMS
Na kwa Kiswahili pia eti.
na lugha zote.
Yeah, lugha zote.
Na pia unaweza ukatumia simu ndogo ambazo huwa tunaziita vitochi
Kitochi, naita vitochi.
Kitochi, yeah.
au viswaswadu.
Viswaswadu.
Ndio.
Kwa hiyo Sucrose, hii ni product ambayo imeongezeka kwenye projects nyingi za Bei Zetu.
Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo tuanzie hapo kwa mtu ambaye ndo pengine ameisikia Bei Zetu kwa mara ya kwanza, alafu ndo tuje kwenye maendeleo haya mpaka kuwa na Not AI.
Sawa sawa.
Bei Zetu mnafanya nini?
Okay, Bei Zetu tunajishughulisha na technology kiujumla, kwa sababu ndani ya Bei Zetu kuna mwavuli wa sub companies kama nne. Tuna hiyo Bei Zetu yenyewe, tuna Bei Zetu SaaS, tuna Bei Zetu Clicks na tuna Bei Zetu Leads. Bei Zetu Leads yenyewe ni lead generation software ambayo headquarters zipo UK. Kwa watu ambao hawafahamu lead generation ni kwamba una generate leads, watu wenye interest ya kupurchase au kununua kitu chochote, lakini bado hawajawa wateja. Sasa unazigenerate hizo hapo kwa kutumia hiyo software ambayo ni Bei Zetu Leads. Lakini ukija kwa Bei Zetu Clicks ni marketing agency, umeona, ambapo services zote za kutafuta, kama kukutafutia wewe wateja, kumtafutia a certain company wateja, kufanya lead generation au kubuild hizo website and stuff, hizo services zinafanywa kwenye hiyo marketing agency. Lakini Bei Zetu SaaS ndo hiyo all in one AI powered marketing tool ambayo kwa leo ndo kama tuna introduce tena public kwa watu, kwa sababu watu hawaifahamu bado, na tumekuwa tukiitumia kama for the past 8 months hivi kwa watoto wa karibu na baadhi ya businesses.
No.
So yeah, kitu kama hiyo.
Okay. Kwa hiyo nini exactly ambao sasa hii tuseme ni mradi mpya ambao umeingia hapo, nini inafanya
Yani hii hapa Bei Zetu SaaS, kitu kikubwa ambacho inakifanya ni inasaidia business.
Bei Zetu SaaS?
SaaS.
Maana yake nini?
Yes. SaaS ni software as a service, ni kwamba ni a certain business model kama ilivyo Netflix au Spotify, mtu ana subscribe anapata a certain service.
Okay.
Yeah, inakuwa ni monthly basis, ukiacha kulipia hiyo service uipate. Sasa kwa hii hapa Bei Zetu SaaS inachokifanya kikubwa ni kwamba Kama wewe ni mfanyabiashara na unataka kama unavyoelewa before, labda ni iongelee logic kwa this way.
Yeah.
Zamani mtu ulikuwa biashara yako ili ufanye vizuri sana lazima umewahi spot, yani kuna engo fulani upo wanapita sana watu, au una frame Kariakoo au una vitu kama hivyo. Sasa baada ya mapinduzi ya technology tunaona saizi wateja wengi wanapatikana mtandaoni. Sasa jinsi ya kuwanasa hawa wateja unahitaji tools. Sasa Bei Zetu ndio inaingia hapo, kuanzia kumchukua yule mtu umemwona Instagram, uchukue taarifa zake, uanze kumfanyia follow up, umfuatilie, au kama unapata traffic nyingi sana AI anakusaidia ku reply Instagram, sijui Facebook, kwenye website, au kama comments unapata comments za kutosha, au unataka zile engagement, na AI pia hapo anaweza kusaidia ku reply.
Oh, yeah.
Kwa hiyo sasa ni tool ambayo imekuja kufanya revolution kwenye upande wa digital. Yani kama ni biashara yako unataka iwe successful kwenye upande, basi Bei Zetu is the way to go.
Unachokisema, nilikuwa naangalia post ya Jason Derulo.
Yeah, yes, the same thing.
Naona kila mtu kajibiwa ba, thank you, check DM.
Yeah, exactly.
Nikasema huyu alivyo busy hawezi jibu bwana, hii lazima kuna kitu kimefanyika hapa.
Automation. Yes.
Ndio hayo mambo hayo.
Exactly.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kuna mtu ana biashara yake, halafu naonaga kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa analalamika, jamani nashindwa kujibu si nini nini, mtu kama huyo, na wako wengi sana na wana nyomi la watu.
Yeah. Yes, very true. Kweli.
Kwa hiyo solution ipo kabisa, ana customize ujumbe wake.
Ipo, very true. Ipo na inakusaidia. Yeah, una customize, lakini pia ukiacha tu pale ukishaijibu una uwezo wa kuwafuatilia kwanza pale Instagram ukafanyia follow up hata, yani ukawafuatilia kwa muda hata mwezi mmoja. Labda leo ulimwambia a take action, labda atakupigia simu au atavisit website yako au atakutext WhatsApp, na hiyo text kumbuka umemtumia DM. Kile kilichotokea siku ile pale ni automation ambayo kuna a certain keyword aliwa comment labda neno hili iko kama family, kitu kama hicho, alisema comment family, nitaku reply.
Yeah.
Kwa comment ile family, ile keyword inakuwa triggered kwenye automation. Kwa hiyo inatoka pale ina reply, na zile comment tayari zinakuwa tayari ready made, zishapangwa randomly. Kwa hiyo anakuwa na reply ile pale na a setup text nzima ambayo inakuja DM kwako imetengenezwa. Kwa hiyo ikija pale DM kama ni conclusion kupata tu ile video kama kwa wasanii inaishia pale, lakini utataka kumuuliza labda siku ya pili, did you check it? Kwa ile workflow kwenye ile automation unaweza ukaitengeneza iwe inamfuatilia labda ndani ya mwezi mzima, uhakikishe ameiangalia ile video kila siku inamkumbusha. Kwa hivyo vyote ndo vinafanyika, na hiyo ni part, lakini vipo vingi zaidi ya hivyo.
Sawa, so kuna mfanyabiashara mtaani kwetu hapa na anauza kuku, ana mayai, alafu ana wateja wengi sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Huyo Bei Zetu sasa ama Bei Zetu in general inaweza ikamsaidia ku maximize mauzo bila shaka. Kwa hiyo anakaribishwa, sio lazima iwe kwa sababu watu wakiwaza hivi anafikiria tu benki, kampuni za simu au watu ambao ni corporate, makampuni makubwa.
Big time. Yeah. Hapana. Yaani tunaongea hapa mpaka content creators. Hata content creators ni is their right place, kwa sababu wanahitaji kumonetize zile content zao, wanahitaji kumonetize hao wanaouzaga courses. Yani ni kila mtu ambaye anataka biashara yake iwe online au ana biashara ambayo tayari ashaanza kujiengage na social media accounts, ana post content. Kama biashara yako tayari unataka kuingia kwenye ulimwengu wa digital, Bei Zetu is the way to go. Yeah.
So Nathaniel, zaidi ya kuengineer not AI, nini majukumu yako mengine kwenye Bei Zetu?
Ndio. Ah, okay. Ndani ya Bei Zetu pia nipo kwenye upande wa quality assurance kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata kile ambacho wanategemea au kile ambacho the best service they can get, yani huduma bora ambayo wanaweza wakapata. Kwa hiyo nahakikisha kwamba kama kuna websites za wateja, kama kuna accounts, kama social media na nini, basi zimeunganishwa. Kama kuna websites za wateja basi zipo up and running. Kama kuna kitu chochote labda malipo hayafanyi kazi, basi kazi yangu pia ni kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo vinafanyika ndani ya Bei Zetu. Ndio.
Okay.
Yeah, lakini pia katika product ya Learn with Leonardo ambayo tumepartner na Bei Zetu, mimi pia huko ni mkufunzi wa masuala ya programming au coding, kwamba utaalamu wa kutengeneza websites, applications au mifumo kwa ujumla. Kwa kama unaweza ukaona t-shirt nimevaa Learn with Leonardo.
Yeah. Learn with Leonardo tulikuwa naye juzi hapa.
Ndio. Kwa huko pia ni mkufunzi wa masuala ya programming.
Oh, okay.
Ndio.
Kwa digital marketing in general, kwa mtu ambaye anataka kuwasiliana, maana nakumbuka ulishanieleza kuhusiana na email marketing, simu kushika zile kupata wateja, follow up na nini nini, yenyewe ikoje hiyo?
Yeah. Sure. Digital marketing.
Yeah.
Kwa digital marketing, yani kwa ki logic yake ilivyo ni kwamba tunaongelea the way ambavyo mtu anaweza akatafuta wateja mtandaoni.
Yeah.
Sasa ukianza na foundation ya kutafuta wateja, lazima una strong online presence, ambapo una uwezo wa kutafuta wateja kwa aina mbili: ukatafuta organic au ukatafuta kwa paid traffic. Yani organic traffic ni zile ambao kama hivi content nyie msha record content, mna post au our content creators wana record content, inapata views, inapata engagement kutokana na topic ambayo anaiongelea.
Yeah.
Sasa ukiongelea kwenye hiyo organic traffic na ukiongelea kwenye paid, paid ni wale ambao wanafanya sponsored ads, Facebook ads, Google ads, hizi hapa, hiyo ni paid. Sasa so lengo lote ni kwamba uzipate zile traffic. Ukishapata traffic ndio unaanza mchakato wa kuanza kuzifilter, labda kwamba kwenye zile traffic ulizopata unatafuta watu wenye interest na product yako au service yako, ambapo hiyo ndio inaitwa lead generation. Sasa watu tutakuwa wanatafuta hapo, let's say tunatafuta watu wenye interest na AI chatbot. Kwa watu wenye interest wenye, I mean, watu wenye interest ya AI chatbot, kama ndakuwa tunatoa content za kuelezea AI chatbot ambapo anasaidia wafanyabiashara kusolve, kujibu zile DM zao zote Facebook, kama ambavyo base yetu tunafanya, yule mtu akisikia atakuwa interested. Kwa akitucheki kama ni let's say tunachukua mfano content imeenda viral, wame comment watu labda 100 au 200, wale watu kutokea pale wanakuwa wameshow interest ya ile kitu. Kwa sasa kitu kinachotakiwa kutoka pale ni kuchukua taarifa zao ili sasa walete karibu. Huo una uwezo wa kuwafanyia follow up, kuwakumbusha kama ulionyesha interest unataka AI chatbot, labda ulishapata time kuvisit au kuangalia hata demo AI chatbot inafanyaje kazi. Huo mlolongo ukitokea hapo, hata kama unafanya paid au unafanya organic, zile traffic ukizipata sasa unazileta kwenye system CRM. Kama kwa watu ambao wanafahamu hizi CRM system au platform zinakuwa zina collect database ya hizo, na database ndo the new currency. Utapata jina la huyo mtu mwenye interest na biashara yako, utapata email, utapata namba ya simu, ambavyo hivyo ndio utakuja kuvitumia ku retarget. Kwa kwenye ile foundation tayari una strong online presence, maana yake una website. Website itakusaidia kucollect hizo data kiurahisi, au funnel au landing page. Ukizicollect sasa ndio inakuja email marketing au SMS marketing au WhatsApp marketing kwenye kufanya follow up. Unaweza ukawa unafuata kwa email. Kibongo bongo watu walikuwa wanasema email kama hazifanyi kazi, lakini watu kila siku wana open emails. Wengine wana open bila hata kujua, anafungua kabisa na iangalia, haja pay attention chochote. Lakini unakuta kwenye ile follow up kama umemfanyia na email, unaweza kumfanyia follow up na WhatsApp, unaweza kumfanyia follow up na text. Sababu text na WhatsApp zote zina 98% open rate. Maana kama wewe unafanya follow up kwa wateja wako kwa kutumia WhatsApp au SMS, una namba kubwa ya watu watakuwa wanaufungua ule ujumbe, na hata conversion, yani watu ambao watakuwa na take action watakuwa wengi pia. Kwa sasa hiyo ndio logic nzima ambavyo ina operate kwenye upande wa digital marketing, na ni kitu ambacho kinaweza kufanyika vizuri.
Kuna mtu ambaye anasema mi bana, mi interest yangu tu, kuna ujumbe wangu huu hapa, nataka uweze kuwafikia watu 2000 kwenye email au kwenye simu, na mi database hiyo sina.
Ndio. Yes. Au WhatsApp.
Nyinyi vipi, mtanisaidia?
Yeah, kwa sasa hapo kwenye database kuna mawili. Unaweza ukaanza ukanunua database, kwa sababu kuna watu wanauza database kama ni emails sijui nini, wapo watu wanauza, au ukazitengeneza ukazigenerate kwa organic au paid, au ukatumia software kama Base to Leads ambayo sasa ukisearch pale yenyewe inakuwa ina crawl kutoka Google, LinkedIn, sijui wapi kwenye social media hizi inazivuta kutokana na a certain keyword au kitu ambacho nataka ukifikia.
Yeah.
Mfano labda huyo mtu, tuchukue mfano ni anataka, huyo ni mtu ana biashara gani, ili tumtafutie leads hizo au hizo nini hizo database ambazo anazitaka. Mfano labda ni mfano anauza magari.
Yeah, anauza magari.
Kwa sasa ukitokea pale kama utafanya kwa paid, utatumia ads za paid, maana utatengeneza ule mfumo mzima wa kutafuta watu wenye interest na magari. Kwa ukitoka ukiachana hiyo, unaweza ukatafuta sasa kwa kutumia software kama hiyo Base to Leads ambao una search watu tayari ambao either wanauza magari au huwa wanaposti magari au wana interest na hizo magari, inazi extract kutoka kwenye different sources, kama itakuwa ni social media au itakuwa ni LinkedIn au itakuwa ni Google. Hizo taarifa zote kishazivuta unaweza ukaziexport na ukazitumia kama database ya kuwa reach. Kwa hiyo hicho kitu pia kinafanyika, tunaweza tukamsaidia kama ni yeye ana hizo system in place, tunaweza tukamsaidia au tukamsaidia direct kwenye system yetu.
Sasa mtu ambaye ametazama hii interview na amefurahishwa na Hiki ambacho Bei Zetu anaweza wakampa, unamwambiaje namna ambayo anaweza akapata services ikoje, like anawa approach vipi?
Yes. Ya service anaweza kaipata kwa akienda kama ataenda direct Google, anaweza kasearch beizetu.com. Ukisearch beizetu.com itakuleta kwenye website ya Bei Zetu, ambapo pale utapata demonstration ambayo inaelezea namna nzima ambavyo software inafanya. Yaani kwa kifupi, software yetu ina tulivyo kwenye demo tulivyoelezea ni kwamba kwa kila mfanyabiashara kuna 7 common problems ambazo kila biashara unayojua wewe ina face. Na ni ziko 7. Umeona, kama tutapata muda wa kutosha naweza tukazielezea hizo 7 zote na solution.
Unaweza kwa ufupi tu.
Okay. So problem ya kwanza ambayo biashara nyingi zina face ni kuto ku create content na kupost kila siku, ambapo wanahitaji mtu ili biashara yako iwe active kwenye social media. Tushaingia kwenye upande wa digital tayari. Ili upate wateja unahitaji uwe active na post content, content zako zinafuatiliwa. Sasa ile issue ya kutengeneza content na kupost kila siku, wafanyabiashara wengi hawawezi. Kwa hiyo Bei Zetu inaingia pale ambapo ina uwezo wa ku create zile content kwa artificial intelligence, lakini ikazi schedule ikaanza jiposti mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu. Yaani wewe weekend moja ukatumia kutengeneza content za miezi 6.
Okay.
Zikawa zinapanda zenyewe. Lakini issue nyingine ni ya hawana limit, yani wana limited resources na hawana time ya kufanya follow up. Na hela, kwa tunavyojua hela ipo kwenye kuifuatilia, lazima uifuatilie hela. Unakuta wafanyabiashara wengi wanafanya matangazo, wanafanya ads, wanafanya nini, lakini analalamika sipati matokeo, sasa ndio anayoitumia. Sasa kama hauna mifumo ya kucollect zile data na kufanya follow up, huwezi kuona matokeo. Ndio Bei Zetu tena inaingia hapo. Hiyo problem namba 2. Ikiingia hapo, maana yake taarifa traffic unayoipata ina uwezo wa kuichuja, ikakupa jina, ikakupa email, ikakupa namba ya simu, ili ukiwa unafanyia follow up unapata conversion ya ile hela. Problem namba 3 ni leaving money on the table. Wafanyabiashara wengi utakuta washafanya na wateja baadhi au kadhaa before na hawajarudia tena kufanya nao kazi kwa sababu hawana mpangilio mzuri wa zile database zao, au unakuta na database lakini haikumbuki au aishaitumiaga mara moja ameachana nayo. Sasa kwenye leaving money on the table, ile database ile unaweza ukaipromotia product nyingine. Kwa ukichukua ile database ukaiweka kwenye system yetu, unaweza kuanza kwa target na clients. Huyu una labda let's say saizi unauza kuku. Umeona? Wale watu before walikuwa wanauza labda sijui TV, sijui nini. Mtu mmoja anakuwa na mahitaji mengi sana, unaelewa hicho kitu. Kwa leo ukija kumuuzia kuku kwenye database ya wale watu unaona, mwenyewe nilikuwa nahitaji kuku. Au utapoteza hela yote ambayo umeiacha. Ukitoka hapo kuna chaos pia. Wafanyabiashara wengi hawana proper system za kutunza database. Yaani unakuta mtu ana namba za simu labda kwenye phone book. Sasa majina yao mwingine hajaandika au email, kuna vitu vya kuzingatia vingi hajaviandika. Sasa akishakuwa na system yetu na kama na run ads, basi ajue database yake zote na kwa zipo clean na zimejipanga, jina, email, namba ya simu, na anaweza akazitumia muda wote kwa retarget. Lakini issue nyingine tena hapo ya tano ni wafanyabiashara wengi, na kuna issue ya guesstimating sales. Wengi unakuta mwezi ukifika hajajua mauzo ameuza shilingi ngapi. Umeona, kwa sababu hana proper system ya kufanya follow up. Kwa sasa Bei Zetu pia ina ile tracking system ambayo inakuwa inakuonyesha watu wangapi, kwa hao watu wa sales wanaita pipeline management. Yaani unakuta mtu anakuambia nina wateja kwenye pipeline. Kwa sasa ile pipeline management inakusaidia wewe kujua wangapi wameshakulipa, wangapi hawajakulipa, wangapi inabidi uendelee kufanya follow up ili wakulipe, ili ukamilishe ile hela. Ambayo kama mwanzo nilisema the money is on follow up. Kwa sasa ile hiyo issue ya hapo wafanyabiashara, hiyo issue ya hapo wafanyabiashara kutofanya follow up pia kwenye au kutokuwa na ile system ya kutrack sales zao inawakosesha kujua wanafanya sales za shilingi ngapi kila mwezi. Sisi ndani ya Bei Zetu pia kuna site builder ambayo mtu yoyote anaweza akaitumia. Kuna wale vijana wa nishakwambia watoto wa Dr. Ringo kwenye ile issue ya training ambayo tunawafundisha. Kuna mtoto mmoja wa miaka 11 ana build website completely mwenyewe inside the platform.
Okay.
Kwa sasa ni kitu ambacho mfanyabiashara yoyote akishinda na hiyo software ndani ya wiki mbili, ana uwezo wa kutengeneza website yeye mwenyewe au akampa msaidizi wake, kama hizi companies ambazo zinakuwa zina watu wa marketing, sijui department fulani ya IT and stuff, wanaweza akafanya kila kitu wenyewe. Lakini hata kwa mtu ambaye hajui chochote, akianza kuitumia ile software mpaka mwisho wa wiki mbili anakuwa anatengeneza website mwenyewe. Na ya sita sio ya saba ni wafanyabiashara wengi wakishamaliza kufanya kazi na wateja wao hawaombi reviews au referral. Ile ni tatizo kubwa sana kwa wafanyabiashara. Lakini ukishangaa ukipanda Bolt au Uber, Anakuomba nisaidie zile 5 5 5 nini 5 reviews. Ukimpa zile 5 reviews, algorithm inakuwa inampendelea kumpa more trips. So the same ukija kwenye business, ile Google Business Profile yako, it matters a lot kama unapata enough reviews. Kwa sasa ukishafanya kazi na client, your happiest client, unaweza ukamuomba akupe review, lakini amrefer either family member, a friend ambaye anataka the same service. Na hivyo ndivyo ambavyo unakuwa unazidi kutengeneza hela na una maintain your base kwenye upande wa digital. Hizo zote zinakuwa solved kwenye software yetu na and more.
Oh yeah. Kwa hiyo umeona kwa vitu vingi sana vimerahisishwa.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe tu kutafuta hawa ndugu zangu hapa kurahisishie mambo, kupeleke mjini kirahisi kabisa.
Yeah, lakini pia kuna hii ni exclusive sasa, tuna introduce ile coupon. Yeah. Nikupe engineer uongelee au nimalizie?
Unaweza ukaendelea tu.
Okay, tuna based on our, yani kama uzalendo kwetu sisi kwa Tanzania tumekuja na hiyo 70% off discount ambayo inaitwa hivyo hivyo Uzalendo. Ukiandika Uzalendo ukaenda ukiwa unataka kuchukua package yoyote kati ya hizo kwenye software yetu sisi unapata 70% off. Umeona, ambayo itakusaidia wewe ndani ya, na ukiwahi, sababu hii campaign inaweza ika last kwa siku 7 kutokea leo.
Ah.
Baada ya hapo itakuwa off, maana yake watu watarudi kutumia pricing zile zile ambazo tunawachaji pia watu international. Kwa hizo ukiangalia kwenye pricing ambazo tunachaji actual ni software moja ni $97, yani ile account moja mfanyabiashara moja kuitumia. Umeona? Lakini kwenye hii 70% discount inashuka mpaka $29. Ni kama 70,000 na kitu, kutoka 200,000 na kitu mpaka 70,000 na kitu kila mwezi, ambao unakuta inakusaidia kufanya vitu vingi sana database zako.
Yeah.
Unakuwa na AI chatbot ambayo inakusaidia kujibu Instagram, Facebook, kama ulivyosema mwanzo, wale wafanyabiashara ambao wanakuwa wanapata engagement kubwa sana, sababu wafanyabiashara wengi wanafanya pia ads, lakini hawajui wakishafanya zile ads wana manage vipi zile database and stuff. Sasa system yetu ikiwa on place hawapotezi hata shilingi 10.
Kwa hiyo muda ni sasa.
Yes. Muda ni sasa, right now.
Wiki moja, punguzo la 70%.
70, yes, 70% off.
Kwa hiyo kama ni kitu kinauzwa laki, unakipata kwa shilingi 30,000.
Yeah, 30,000, yes.
So you can imagine punguzo lilivyo heavy, au sio?
True.
Kwa hiyo beizetu .com au sio .com ndio huko ambao ukiingia utajua service nyingine nyingi, lakini Instagram upo pia.
Beizetu.com. Yeah, Instagram Bei Zetu Sasa. Instagram Bei Zetu Sasa.
Okay.
Yaani akisearch mtu yote akienda Instagram ana search Bei Zetu Sasa. Lakini pia namba akitaka kutupigia anaweza kutupigia namba ya 0657 71 26 04. Hapa akitupigia kwenye namba tunaweza tukampa support na kumsaidia kiurahisi.
So fanya hivyo. Nathaniel, una la mwisho kumalizia?
Hapana, sidhani kama nadhani mtaalam kamaliza.
Okay. Kashamaliza eh?
Ndio.
Oh yeah, sawa. So umesikiliza, kama unataka kuitumia Note AI ameshakueleza, kuna namba ameitaja mwanzoni pale. Enjoy kuona pia kwamba kuna kitu ambayo ni chatbot ambayo ni local kutengeneza na Mtanzania, ambayo lengo lake ni kuweza kukusaidia wewe ambaye pengine internet ni changamoto, au sio?
Yeah.
Ipo kwa ajili hiyo. Sucrose, asante mzee.
Asante sana, asante sana.
All the best mzee. Nathaniel, asante pia kwa kuja hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Asante sana.
Get in the know, come on and get with the